Urusi yaongeza kikundi kingine cha vikosi cha wanajeshi karibu na mpaka wa kaskazini mwa nchi ya Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, na asante kwa kufanya hivyo, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelenskyy amesema katika hotuba yake video kwa viongozi wa dunia siku ya jana ya kuwa Urusi inaunda makundi mengine ya wanajeshi karibu na mpaka wa kaskazini mwa Ukraini huku kukiwa na mashambulizi yanayoendelea mjini Kharkiv Oblast nchini mwake. Na inakumbukwa kuwa Urusi ilifanya mashambulizi mapya tarehe 10 mwezi Mei kaskazini mwa Kharkiv Oblast, ambapo vikosi vya Urusi vimeripotiwa kufanikiwa kusonga mbele kufikia kilomita 10, lakini vilikuwa vimesitishwa na safu ya kwanza ya ulinzi ya eneo hilo. Kwa sasa siku hizi tunajitetea kilomita 60 kaskazini mashariki kutoka mahali hapa kutokana na jaribio lingine la shambulio la Urusi, Zelenskyy alisema katika anwani hiyo iliyorekodiwa kwenye nyumba ya uchapishaji ya Kharkiv iliyoharibiwa katika mashambulizi ya Urusi Mei 23, ambapo watu takribani 7 walipoteza maisha. Urusi inajiandaa kwa vitendo vya kukera pia kilomita 90 kaskazini magharibi kutoka hapo. Wanakusanya kundi jingine la wanajeshi karibu na mpaka wao, na anayefanya hayo yote hataki amani. Pia Volodymyr Zelenskyy aliongeza kuwa kiwango cha mashambulizi ya anga ya kila siku ya Urusi dhidi ya Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, uko chini ya kilomita 30 kutoka kwenye mpaka wa nchi ya Urusi. Zelenskyy alisema zaidi ya watu milioni 1 katika mji huo, na kila usiku na kila siku jeshi la Urusi linarusha makombora katika mji huo, hasa yakiwa makombora aina ya S-300 ambayo ni makombora ya ulinzi wa angani ambayo Urusi hutumia ili kuwahofisha wakazi, na kuna wilaya au barabara moja mjini Kharkiv ambayo haijakabiliwa na ukatili huo wa kawaida kutoka kikosi cha jeshi la nchi ya Urusi. Volodymyr Zelenskyy amewataja viongozi wa dunia kushiriki kwenye mkutano ujao wa amani wa Ukraine ambao utafanyika Juni 15 hadi Juni 16 nchini Uswisi. Hasa alikataa rufaa kwa mahakama kuu zaidi ya rais wa Marekani Joe Biden, ambaye kwa mujibu wa ripoti huenda akakosa tukio hilo, na kiongozi wa China Xi Jinping ambaye ushiriki wa nchi hiyo bado uko mashakani. Tafadhali onyesha uongozi wako katika kuendeleza amani, amani halisi na sio tu kusitisha kati ya mgomo. Juhudi za walio wengi duniani ni hakikisho bora kabisa kuwa ahadi zote zitatimizwa, amesema rais wa nchi ya Ukraini. Wakati Urusi hajaalikwa katika mkutano huo, mkuu wa ofisi ya rais ya Ukraini Andriy Yermak alisema ya kuwa mahudhurio ya China yatakuwa muhimu sana na kwamba Ukraini inafanya kila juhudi kushirikisha wajumbe wa China katika kushiriki tukio hilo. Mkutano huo utajikita katika fomula ya amani ya nukta ya 10 ya Ukraini, mpango ulioainishwa kwanza na Zelenskyy katika msimu wa vuli wa mwaka 2022 ambao unatoa wito wa kuondoa kabisa wanajeshi wa Urusi kwenye nchi ya Ukraini, hasa maeneo ambayo yamekaliwa na nchi ya Urusi. Kulingana na ripoti ya Volodymyr Zelenskyy, zaidi ya nchi 80 zimethibitisha ushiriki wao kwenye mkutano wa amani duniani ikiwemo nchi ya India. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha usiweze kupitwa nazo. Kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Hii ni JMTV.